Watu wetu wakae kwa usalama. Na kwa hivyo, Your Excellency, usiwahi ogopa kuingia huku Laikipia County, kuwafungulia fence ya kufunga ndovu, kuiangalia kama imefunga vizuri, ili tuhakikishe maisha na usalama wa watu wa Laikipia County uko sawa sawa. Your Excellency, sitaki kujirudia, juu stima tayari nimeona zimefika. Hiyo ni kitu moja nilikuwa nimetumwa na watu wetu. Kitu ingine, Your Excellency, maji tutaendelea kusukumilia tuone vile watu wetu watapata maji ili waweze kufanya ukulima vile inavyotakikana. Your Excellency, siwezi toka hapa bila kukukumbusha zile barabara mbili zetu, ile barabara ya Nanyuki Rumuruti na ile barabara ya Nanyuki kufika Doldo. Your Excellency, nitarudia vile tu nilisema mara ingine, utujengee hizo barabara mbili. Wacha nikwambie vile hawa watu huniambia, ukifanya hiyo usirudi Laikipia County tena. Kura tutakuwekea tuzijaze kwa chondo na urudi mwaka wa 2027. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na swali la mwisho, munataka rais arudi tena Laikipia? Na tena na tena na tena. Kwa hivyo, Your Excellency the President, umesikia, ukizunguka kidogo tu unarudi Laikipia, unazunguka kidogo tu unarudi Laikipia. Na asanti sana kwa kuanza na kaunti ya Laikipia katika ziara yako ya kuzunguka mlima. Asanteni sana na Mungu awabariki na ninawapenda sana.
Asante, thank you very much. Asante Jane. Thank you. Tunaendelea kumaliza. Naomba Gavana Ses dakika moja usalamiane, alafu utaita watu watatu wa kutufungia.
Asanti sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Deputy President, wananchi wa Laikipia, hamjambo? Muriega, nisalimieni hivi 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 hivi. Wale ambao hawanijui, naitwa Cecily Mbarire, mimi ndiye governor wa kule Embu County, na tumekuja hapa, nimekuja hapa sio kama governor peke yake, nimekuja hapa kama mwenyekiti wa chama tawala cha UDA, na nimekuja kuangalia kama watu wa Laikipia wako na serikali, na leo nimeona mko ndani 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 zaidi. Mi nataka kuwashukuru, mkae hapo kwa sababu kuna sababu ya tuchaguane 2002. Tulichaguana 2022 ndio Mheshimiwa Rais aweze kutimiza his manifesto kwetu sisi. Kwa hivyo yule anatuambia 2.5 years kabla tufike elections tutoke, huyo anatupeleka mahali hatujui na hatutakubali. Kwa hivyo mimi salamu kutoka Embu. Embu tuko ndani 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 ya serikali, na nyinyi watu wa Laikipia mko ndani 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 ya serikali. Mubarikiwe sana, asanti sana.
Makofi ya Governor Ses, makofi ya Governor Ses. Wacha nimuite kiongozi wa wengi bungeni, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Wapi makofi ya kiongozi?
Watu wa Ng'arashi hamjambo? Muriega. Mwathani agocwo. Asante Mheshimiwa Rais. Mimi wakati nimefika hapa leo, iko mchungaji hapa ameniambia kama iko jambo rais ametufanyia sisi wakazi wa hapa ni mambo ya amani na sisi kuishi kwa amani. Na Mheshimiwa Rais umesema vizuri tena ya kuwa palipo na amani watu wanapata umoja. Hawa watu wa hapa Laikipia, ukisikia hata masehemu yanayotajwa hapa kama Thigio, Thigio si ni hapa Limuru? Kuna Thigio ingine hapa? Oh, unajua nimesikia Thigio ndeciria nĩ gwitũ. Gũkũ nĩ kũrĩ Thigio. Ithe acio ti andũ hihi makiumĩte Thigio. Wakakuja wakaishi hapa. Na utasikia majina mengine mengi ya sehemu zingine za hii dunia ya Kenya. Kusema Laikipia ni watu ambao wametoka sehemu mbalimbali wakaja kuishi pamoja Laikipia kwa umoja na upendo. Na jambo ambalo wamekuwa wakitafuta ni amani tu, wajifanyie kazi yao. Na rais na Profesa Kindiki akiwa waziri wa Interior waliweza kudhibiti hiyo amani, Na kuhakikisha wakora wa ng'ombe na wale wa kusumbua nyinyi usiku wamefurushwa. Sasa tukiwa na amani, tuweke umoja na upendo. Na tukifanya hivyo pia, vile governor amesema hapa, mbolea inapofika Nyahururu, governor, unajua county governments tuko na kazi tunasaidiana, ile ya last mile, sio last mile hii ya stima, last mile ya kuleta mbolea karibu. Unatusaidia hata kama ni lori ya county inaletea watu mbolea hapa karibu kutoka Nyahururu. Kana tiguo? Sababu hawa watu ni wakulima, walime walete ile chakula kwa masoko. Hizo masoko rais ametaja zikijengwa, nyinyi ndio mtaleta chakula huko, na wanunuzi wale wanakuja nyumba ya affordable housing huko Nyahururu. Andu me ngoroba iguru matigũkorwo na mĩgũnda, kana tiguo? Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩrĩmaga nyanya, karati, dania, waru, mũkamende. Ithe tiguo? Muga tũikare o hau, tũnyitĩrĩre njamba ĩno ya wĩra. Asonge asisonge, asongeshe maendeleo. Si mumesikia sasa Nderitu Muriithi ambaye amekuwa governor wetu hapa Laikipia, sasa ndiye chairman wa KRA, ndiye mwenye kuokota ushuru, si ndio? Sasa mmejua ile jina ya Zakayo, rais amepatia Nderitu Muriithi. Kana tiguo? Zakayo rĩu no? Zakayo githĩ ti Muriithi? Rĩu nake rais aratwĩrire etwo Kasongo, aonetwo Kasongo, bora Kenya isonge mbele. Nyinyi Laikipia mmesema Kenya isonge mbele. Hata akiitwa Kasongo asongeshe Kenya mbele. Na Laikipia mtasonga na Kasongo. Asanteni, Mungu awabariki.
Mwenye atatufungia ni mbunge wetu, lakini kabla sijaita mbunge atufungie. Oh, sorry, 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 sorry. Sorry. Karibu, karibu nisahau dada yangu hapa. Mheshimiwa Sarah Lekorere. Sorry my sister. Sorry, sorry mheshimiwa. Karibu nisahau. Wapi makofi ya Sarah Korere? Asante.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wenzetu wote tuliofika hapa, hamjambo. Moriega, enta super, ejokothi, chamuge. Your Excellency, mimi nitakuwa mfupi wa maneno yangu ni mawili. Ya kwanza ni kukushukuru kwa sababu ya kuwa na jicho ya kuona yale ambayo macho ya watu wakubwa hayaoni. Na kwanza ni kwamba umetufanyia Mariro PS mtoto ambaye amesoma katika shule hii. Mheshimiwa, ukitazama nyuma yako kuna huyu msichana mdogo anaitwa Museia. Unajua kama sio wewe rais, Museia angewahi kuwa PS. Tunakushukuru. Mheshimiwa Rais, hapa unajua hapa ni jirani yangu Laikipia North inaanza tu pale nyuma ya hii milima. Na unajua wakati walikuwa wanalia tukiwa na Mariro bunge, mimi ilikuwa mpaka nina mobilize vikosi vyangu vikuje visaidie Mariro hapa. Lakini leo hii tumelala. Na mimi nasemanga na hatuna sorry. Usalama sisi Laikipia tukipata, sisi hatuitishi vitu mingi, tutajifanyia kazi na mikono yetu. Lakini muhimu zaidi tulisema hapa ni Laikipia. Hapa ni wapi? Hapa ni kama USA. Kila mtu ako Laikipia na ni lazima, sio tafadhali, tukae zote kwa amani bila kuhubiri ukabila, lazima tuhubiri umoja wa Wakenya. Mheshimiwa Rais, nikimalizia, unajua watu wa Laikipia North leo watanipiga mawe, lakini mimi nataka kusema Laikipia is very unique. Ukizunguka Mount Kenya unaanza na Laikipia. Ukienda safari ya Savannah unaanza na Laikipia North. Naomba kwa heshima na nikukumbushe tu barabara mbili ambaye ni muhimu sana kwetu. Barabara ya Nanyuki kwenda Rumuruti, barabara ya Nanyuki kwenda Doldol. Mheshimiwa Rais, saa hii kwenda Doldol it's almost impossible. Ukiona mimi sijasuka nywele kama kina Jane ni kwa sababu nikitoka Doldol nikifika Nanyuki lazima nioge kuanzia nywele mpaka vidole. Naomba baba yangu, hata kabla ya lami, emergency funds ya kufanya hiyo barabara motorable. Naomba kwa heshima. Asanteni sana.
Asante. Basi, wacha nitambue MCA wa area hii aseme jambo, alafu Mheshimiwa Karani ndiye.
Ataongea akiwa kwa kutumalizia. Wapi makofi ya MCA wetu?
Mungu ni mwema kila wakati. Your Excellency.